Mima, kama maelekezo ulivyopewa nadhani umeyasikia vizuri tu, si ndio? Asa hiyo dawa hiyo kaifanyie kama mganga alivyokuelekeza. Sitaki ukosee uje kunilalamikia mimi. Mimi nimefanya wema wangu kama inavyotakiwa. Hiyo dawa kama alivyokuambia, nenda nyumbani kwako, kainyunyuzie pale mlangoni. Hakikisha hamna mtu anayekuona. Dada, mtu akikuona dawa haifanyi kazi. Hakikisha hamna mtu ambaye anakuona pale nyumbani. Alafu sasa mtu wa kwanza anayetakiwa kuivuka hiyo dawa awe mume wako. Haijalishi ametokea nje, ametokea ndani, vyovyote vile, ila awe mume wako. Umenielewa sijui?
Ndio nimekusikia Sapna. Ila mimi hapa nilipo mzio natetemeka. Hiki kitambaa kinaniogopesha.
Alafu mimi usinichanganye. Yaani nimekufanyia wema, nimekusaidia tena unaniambia unatetemeka. Sasa kinachokutetemesha nini? Kwa nini usitetemeke kuanzia kule kwa mganga uje kutetemeka hapa? Usinivuruge. Sasa sikia, na hela yangu vipi?
Sapna, wewe huoni hela zote nimemalizia pale kwa mganga? Lakini si nimekwambia kama hela zipo nyumbani. Ukija nitakupa.
Vipi? Sapna nini? Uliniambia kwamba nikikusaidia utanipa hela yangu. Nimekufanyia wema, nimetulia dada, nimevumilia, alafu tena unakuja kuniambia sasa mimi usinichanganye. Usiponipa hela yangu, yani nazagaza pale nyumbani kwako kote. Watoto wajue kama umeenda kwa mganga kumloga mume wako.
He, nakupa.
Sawa, tuondoke.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote nenda wapi?
Epi, kuna siku nilikuja hapa, yaani niliita sana, lakini sikukukuta.
Basi itakuwa nilikuwa chuo, maana mimi nikitoka ni chuoni tu.
Lakini Epi, kwa nini usiongee na kaka yako? Maana naona una nafasi kubwa sana kumshauri kaka yako. Na imani kabisa ana uwezo wa kukusikiliza wewe. Hiyo tabia ambayo anaifanyia huko mitaani sio tabia nzuri na inaitia aibu familia yenu. Sio jambo zuri kabisa. Kama kuna siku aliniambia anaenda kupigana na watu huko. Mi naona kabisa, yani anajiongezea idadi ya maadui ambao wanaweza wakamzuru yeye au wewe. Jaribu basi kuongea naye.
Latifa, kwanza nashukuru sana kwa sababu hatimaye na wewe sasa hivi unaelewa kwamba anachokifanya kakaangu sio kitu kizuri. Usijali, najitahidi sana na najaribu sana kuongea na kakaangu, ila na wewe pia, kwa kuwa na wewe pia upo upande wangu, basi nadhani hakuna kitu kitakachoweza kushindikana. Tukishirikiana mimi na wewe, kila kitu kitakuwa sawa, na nadhani kaka atakuwa sawa. Nimefurahi sana kusikia kwamba na wewe sasa unaniunga mkono kwenye suala la kumbadilisha kakaangu. Asante sana kwa hilo, ni jambo kubwa sana kwangu.
Ni kweli kabisa, hilo ni jukumu langu, pia ni jukumu lako. Naamini tukiungana anaweza kabisa karudi kwenye njia sahihi.
Karibu Bunya.
Asante.
Epi, acha niende, nitarudi wakati mwingine.
Karibu.
Asante. Namba nimemkuta.
Hapana, ametoka, aliniambia naenda sio ofisi gani, kuna issue anafuatilia.
Hapo mimi namsubiria basi hapa.
Aya sawa, basi mimi nipo ndani.
Hapo.
Wewe Nesi, nimekwambia utume kwenye namba hii. Afu katika masuala ya kweli mimi sipendi kuongeongea sana. Wewe tuma kwenye namba hii mambo yaeleweke. Haya poa. Yaani ndugu yangu, yaani mtu 100,000 tu anaongea, anapiga propaganda. Yaani ananikera kati wenzie 200,000, 300,000 wanatuma hata bila kuniuliza uliza maswali. Maisha bwana wake. Karibu ndugu yangu, nakuona umeingizana mjengoni mapema.
Asante. Stara, nimekaa, nimefikiria. Nimeona ni bora nifanye kazi ulioniambia.
Kweli. Hapo ndio muonesho mwanamke. Mwanamke anatakiwa kuwa na maamuzi sahihi kila siku na sio kuanyanya. Safi sana.
Lakini vipi kuhusiana na mimba yangu?
Penina, mimba? Yaani unawaza kabisa kuhusu mimba? Una mimba ni kitu kidogo sana. Ni kitu ambacho kinawezekana ndani ya lisali 1.5. Tayari unakuwa ushamaliza kazi. Kuna watu ni makimia. Yaani kuna watu wanajua kila kitu hapa mtaani. Yaani nakwambia ni dakika 5 tu. Habari imeshaisha. Hiyo mimba tunaitoa tu ndugu yangu. Wala haitakupa shida. Mimba kitu gani ndugu yangu? Kuna mdada huyo mimi namfahamu hapa mtaani hapa. Yaani kazi yake kubwa ni kutoa mimba tu. Yaani nakwambia dakika hii, dakika moja kashakusafisha, jioni unaingia mzigoni. Kwa hiyo ndugu yangu, masuala ya mimba wala usiwazi. Cha msingi kaa karibu na mimi. Nitakuonyesha njia ya kupita na kutokea. Kwanza ujue ni mtoto mzuri sana. Yaani unataka kujizeesha mapema, unataka kuitwa mama sasa hivi. Hata sikushauri, utapoteza ubora. Bado upo kwenye soko, tunakuhitaji.
Yaani unamaanisha nitoe mimba?
Ndiyo, utoe mimba. Unafikiri utaishi nani atakujali sasa hivi? Ukishakuwa mama, una mtoto huko, mtoto wapi, unanuka maziwa mwili mzima. Nani atakupenda? Wewe bado mtoto mzuri sana. Kwenye soko letu unahitajika. Kwa hiyo kaa na mimi vizuri, kila kitu kitakuwa sawa.
Mdogo wangu. Njoo. Sikia. Kuna mchongo umeenda nikupangilia hapa. Sio, unanielewa?
Nakusikiliza brother.
Kuna mshikaji alikuja hapa siku za usoni hivi. Na alivyokuja hapa aliniletea proposal yake, sijui ana mchongo, sijui nini. Nikaona sio kesi, ngoja nimsikilize. Akaniambia kwamba wenyewe wana kampuni. Hiyo kampuni yao ni mambo ya biashara na walikuwa na mwekezaji. Lakini yule mwekezaji imetokea bahati mbaya amefariki. Na alivyofariki wakawa wameshamkosa mkurugenzi wa kampuni. Kwa maana yake kampuni ikawa imetetereka baada ya kukosa mkurugenzi. Kwa hiyo wakawa wameingia mtaani kwa ajili ya kutafuta mtu mwenye hisa kubwa aweze kuwekeza ili aweze kuwa mkurugenzi. Sio, unanielewa? Sikiliza kwa makini. Basi mimi nikaona sawa. Nikamsikiliza. Baadaye mwisho wa siku nikaja nikamuulizaje? Kwa hiyo wewe unachohitaji kutoka kwangu mimi ni kitu gani? Akaniambia anachohitaji ni kama mimi nimelizia au nina ndugu yangu, mjomba, shangazi, mama, baba ambaye anaweza akakubali tukawekeza kwenye ile kampuni, afu mwisho wa siku yeye ndo akawa kama mkurugenzi au ndo kiongozi mkuu wa kampuni kwa mujibu wa kwamba akiweka hisa kubwa.
Sasa brother, walikuwa wanahitaji labda kiasi gani ambacho ili mtu aweze kumiliki ni nini hiyo kampuni?
Hapo sasa milioni 600.
Milioni 600 brother? Mbona ni nyingi sana sasa? Na isitoshe sasa brother zangu, wewe kwenye mfuko wako labda una shilingi ngapi ama kwenye akaunti yako? Maana ukija kupiga hesabu ni hela nyingi sana unajua hiyo.
Mimi kwenye akaunti yangu nina kiasi cha pesa. Lakini pia nikawaza kwamba hili dili nisilikose. Unaikumbuka ile nyumba ya bi mkubwa ambayo iko kule Mbezi Beach?
Ya.
Ehe. Sasa ile nyumba kuna mshua mmoja hivi toka muda mrefu sana anaitaka. Sijui anataka ajenge sijui hoteli, sijui ajenge sijui nyumba za wageni, sijui apartment, sijui nini, mimi hata sielewi. Sema nilikuwa namkazia kwa sababu nilikuwa sijajiandaa kuiuza ile nyumba.
Ila kwa huu mchongo uliojitokeza mdogo wangu, nimeona kabisa kwamba ni halali dhahiri bahiri, bora tu niuze ile nyumba, mwisho wa siku niweze kupata hizo pesa niongezee na hizi nilizo nazo, tuingie kwenye ule mzigo. Kwa sababu gani? Tukiingia pale kwenye ule mzigo, si itakuwa ni rahisi kuwapiga watu wote ambao tunapigaga kila siku.
Basi sawa bla zangu, hiyo nzuri unajua. Na hiyo naweza nikasema kama tumeokota dodo kwenye mpera. Umeona? Hiyo ni swala tu la sisi tulifanyie kazi bla zangu. Tujue tunafanya fanyaje ili mazingira tupate hiyo hela tuwapelekee.
Basi sawa. Kwa hapo mimi nadhani umenielewa. Ila kitu cha msingi sasa, tukishajipata kwenye mazingira, tukaanza kuwapa pesa yao na tukawa sisi ndo tupo kwenye ile kampuni, mimi ndo mkurugenzi. Hakikisha unapendeza mdogo wangu. Au mazoea kuvaa vinyandu vyako sijui maana vinini hivyo namna gani, unakuwa kama t-shirt makubwa sijui nini, ukija ukaona muuni.
Ah, tena.
Mimi pale nataka nitulie kama mkurugenzi. Nimepoa hapa. Wanakuja watu, oh welcome, karibu, unataka nikusaidie nini? Nawasaidia. Sio, unanielewa?
Hiyo nzuri. Hiyo inakuwa ni nzuri bla zangu. Fikiri kwani sisi wenyewe tunapenda mazingira tunaoishi kama haya. Haya na makombe ndugu yangu, tukishapata ofisi kama hivyo, hii kikofia chote tunatupa kule. Haya mazingira yote haya. Lazima mtu unatupa kule kwa sababu umeshapata sehemu ni nzuri. Sasa hivi vyote hivi nini? Hata mazingira yote ndugu yangu. Lazima mimi nije kuyatupa mbali. Kiatu kimenyooka, tai imekula pasi ya kueleweka, suti kali. Oh ya blaza. Tufanye haya mazingira ndugu yangu. Haya mazingira sisi wenyewe tushachoka.
Au sio? Ila Epi bado sijamshirikisha. Nataka nikifika kwenye 80% 90% ndio nimshirikishe kwamba tunaiuza nyumba ya bi mkubwa kule kwa ajili ya kusolve 1 2 3, kwa sababu naona na yeye saa hizi nimwandalie mazingira yake. Kama tukipata pesa kidogo au pesa ya kutosha, dogo janja naye apate hata sehemu ya kujituliza, kujishikiza, kutafuta 200 300.
Ni kweli blaza yangu. Lazima umuelekeze kwa sababu sija kusema oh blaza mkubwa ananitenga baadhi ya masuala mimi anishirikishe. Kuna ukija kupiga hesabu wewe ni mtu wa kike. Lazima muandalie mazingira yake mapema ili baadaye isije kawa usumbufu ndugu yangu. Tena inawezekana ufanye haraka kumuelekeza.
Au sio?
Sasa kumbe nini? Wewe hilo issue blaza.
Namba kama namba. No.
Uzungu mwingi.
Au sio? Kilala ikisimama kwa heshima.
Moja namba moja. Nakubali.
Wow. Uwe mima bwana, mbona uliniacha mwenzio peke yangu? Mimi mwenzio naogopa. Sasa kwa nini wewe unaniacha? Afu unajua mimi humu ndani naogopa panya. Mimi naogopa bwana, usirudie tena kuniacha peke yangu, sawa? Mimi nikumisi bwana. Njoo basi ukae hapa. Njoo. Ulienda wapi bwana? Mwenzio nilikumisi ujue mimi. Afu wewe umeniacha mimi sijala, mimi na njaa.
We vipi?
Usirudie tena kwenda mbali na mimi, sawa? Uko unaondoka unaniambia. Ukiondoka usiponiambia unanipa wasiwasi.
Mama.
Mimi nilikumisi sana mwenzio.
Usiondoke, sawa? Sawa. Mimi na njaa mwenzio mimi. Kanipikie basi, sijala kitu.
Huyu bwana wako aliniachia hiyo hela chakula.
Ngoja nije hapa. Kae.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote nenda wapi?
Ehe, Dale Jina, kinachokufanya ukimbie kule ni nini? Naongea na wewe, kinachokufanya ukimbie kule ni kitu gani?
Mimi nilikuwa napita tu.
Hata mimi naona, maana nimechanganyikiwa siku hizi. Sikia. Sitaki maongezi na wewe. Usinifanye nionekane sina adabu kwa upumbavu wako. Umeshasikia? Nataka hela ya mama yangu.
Yaani wiki hii biashara ilikuwa ngumu sana. Lakini naomba unipe wiki moja tu, nitakuletea hela yako.
Naomba unipe wiki moja naleta hela yenu. Hivi wewe hujui kama sisi tunaishi kwa madeni? Yaani watu tunawakopesha na wakitulipa sisi ndio tunakula. Kula yetu inategemea kukopesha kwetu. Alafu unaniambia masuala ya wiki moja. Kwa hiyo wiki moja tuje kula kwako au? Usinichanganye dada Jina. Yaani nakuheshimu mpaka nakuita dada Fusi, naambia masuala ya wiki moja. Sasa sikia, sikupi wiki, sikupi siku nzima. Jioni nakuja kwako. Na wale wako sikukute. Maana sasa hivi unajifanya wewe una kazi nyingi hapa mjini. Yaani sio asubuhi, sio mchana, sio jioni. Hivi ulivyokopa haukujua kama kuna kulipa deni? Yaani ulivyokopa ile hela ulikuwa unachekelea mwenye, nikajua mtu wa maana, kumbe mshenzi kama washenzi wengine. Sasa jioni nakuja kufuata hela yangu. Na nisipokukuta nitakuletea timbwili, hautaamini. Muone kwanza.
Huyu mtoto yaani kamfanania mama yake kila kitu, hadi mikoba kamfanania mama yake. Hiyo hela inabidi tu niilipe. Hai.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Mimi naenda.
Wewe. Sasa unaenda vipi wakati ndo unafika?
Nilikuwa nimemletea ipi assignment zake.
Sementi zake. Hebu njoo kwanza. Njoo kae hapa. Sogea hapa. Unaogopa nini wewe? Unaitwa nani wewe?
Grace.
Ah, wewe ndo Grace. Sasa sikia Grace. Nataka nikuulize maswali haya mawili. Sawa? Kwa nini unaniogopa?
Mimi sikuogopi.
Sawa. Swali la kwanza. Swali la pili. Wewe na Epi mna siri gani?
Sijui chochote.
Hamna siri yoyote. Sikia nikwambie mdogo wangu Grace. Wewe ni mtoto mdogo sana. Sasa kama ikitokea kuna kitu unanificha kuhusu Epi, kaa ukijua kwamba Epi mimi ndo roho yangu, jicho langu na ndo mamangu aliyebakia kwenye hii dunia. Sasa nikijua kuna chochote kibaya ambacho Epi anakifanya, alafu wewe unahusika kwa namna moja au nyingine, mimi nina tabia moja.
Huwaga na dili na muhusika alafu na washiriki. Sasa kama umeshiriki kwenye chochote kile kibaya ambacho Epi kinamuhusu, kaa ukijua kwamba na wewe ni muhusika. Huwaga sidili na kitu nisichokijua na kuacha uende. Ila nikijua unahusika kwenye mchongo wote wa Epi ambao sio mzuri, hii nyumba utaiona kama jela. Na sio jela tu, kama kaburi. Nipatie cement ya Epi. Kwa maana udogo leo hajaenda chuo. Hapa nichague kimoja. Nifuge mbuzi nimnywe mchuzi au nidili na huyu dogo mpaka nihakikishe kwamba anakaa sawa.
Nini bwana Jessica?
Nini bwana, mbona unakuwa hivyo?
Sitaki.
Kwani mimi sinakukumbatia tu bwana, mimi nataka tukae hivi.
Jamani, hebu toa mkono. Kwani huwezi kukaa jamani? Wewe nafasi yote umeiacha moja kusogelea huku mimi unataka kunidondosha?
Mbona uondoke bwana?
Hebu sitaki.
Bwana, nini?
Sitaki. Jamani. Wewe.
Bwana lala huko.
Luta. Luta. We Luta.
Mbona usiku wa sasa hivi alafu naita naitana, mna shida gani?
Si huyu hapa huyu takataka yako huyu. Baada ya kukumbatia anakuja kunikumbatia mimi.
Wewe Jessica, una shida gani mama?
Hata mimi nampenda, nataka kuwa karibu naye, yeye ndo hataki, anasukuma sukuma.
Una shida gani sana mima wewe? Ha? Mwenzako anaonesha upendo kwa mke mwenzie. We bado mke mkubwa, we mkarimu, muoneshe mapenzi ya kweli. Sasa wewe unakasirika nini kulala na mwenzio? Acha hizo pigo zako za Kiswahili mwana. Ah, msinisumbue, mimi nachoka sana.
Sasa huu upendo usumbufu. Kukumbatia na kumbatia na ovyo. Usinichekeni. Laleni wenyewe.
Mima. Mima. Na mimi silali. Nakuja huko huko.
Ndugu zanguni, kikao hiki ni rasmi kama nilivyowataarifu mwanzo. Kama tulivyoshirikiana kwa majukumu mbalimbali na utendaji wa kazi mbalimbali, na waamini mnaniamini, lakini ukweli ni kwamba leo tuna ugeni na tuna mtu special ambaye yupo mbele yetu. Tumeshirikiana mimi na nyinyi kwa vitu vingi, utendaji wa kazi, uchapaji kazi, ukarimu kwa wateja na kuhakikisha biashara yetu inakuwa nzuri. Hivyo basi nitumie fursa hii rasmi kuwatambulisha kuwa tunayemuona mbele yetu ndio kiongozi wetu na ndio mkurugenzi wetu na ndio mwenyekiti wetu wa bodi, ndio atakayerani kila kitu kwenye kampuni yetu. Sisi peke yetu tulikuwa na nguvu, lakini uwepo wake umetufanya tuwe na nguvu zaidi. Na kama mnavyoelewa, kampuni yetu inahitaji mwekezaji mkubwa ili kuendelea kubaki kwenye masoko, tusije tukapitwa na kampuni zingine. Karibu kiongozi.
Awali yote kwanza nikushukuru na niseme tu kwamba nimependezwa na mapokezi yako toka siku ya kwanza nikiwa nafika hapa, lakini pia nimependezwa na utendaji kazi wa wafanyakazi hapo, na nisiwe na mengi ya kuongea, ila kwa sababu nimepata nafasi, ngoja niongee kidogo. Niseme tu kwamba napenda utendaji wenu wa kazi, lakini pia nafurahishwa na jinsi ambavyo mnaishi kwa upendo. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mpya au naweza nikasema mkurugenzi, ningependa tu tufanye kazi, tujitume kwenye kazi, kwa sababu sisi ni vijana na kitakachotusaidia ni sisi kuikomboa familia yetu. Mimi najua wewe una familia, kwa hiyo tukifanya kazi kwa bidii, kampuni ikawa kubwa, basi naamini familia zetu tutakuwa tumezikomboa. Sanjari na hilo pia niwapongeze kwa ufanyaji wenu wa kazi ambao nimeuona toka nafika, lakini pia nimepitia baadhi ya faili hapa, nimeona kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo natamani kuona kwamba tunafanya maradufu zaidi ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Nadhani nitakuwa nimeeleweka, eh? Kwa kumalizia, dada pale secretary, nikukumbushe tu kwamba siku ya kwanza nafika ulinizuia nisivute sigara. Hivi vitu bana, mimi kwangu ni mtu na pacha yake, kwa hiyo nitakuwa navitumia sana. Japokuwa wanasema kwamba ni hatari kwa afya, lakini mimi ni vitu ninavyovipenda sana. Kwa hiyo sitapenda kuona na nyinyi mkivuta sigara eneo la kazi, ila mimi nitakuwa natumia. Kama nilivyosema, nisiwe na mengi, basi mimi nadhani tukaendelea kufanya kazi.
Asante bosi. Shukrani sana.
Sapna, nimekosea masharti.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma.